Zoezi la utoaji wa chanjo ya kukinga ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa kizazi itakuwa kwa muda wa siku 7 na kwa nchi nzima, pia kwa wilaya yetu yote ikiwa na halmashauri mbili. Zoezi hili litaanza tarehe 22 mwezi wa 4 2024 hadi tarehe 28 mwezi wa 4 2024, ambapo tunatarajia pia kuchanja watoto wapatao 42,414 kwa mchanganuo ama muanisho wa watoto 20,604 manispaa ya Kigoma na watoto 21,810 halmashauri ya Kigoma. Hivyo kwa wilaya tuna chanjo ya HPV ambayo yenyewe ni dozi 43, ambapo Kigoma manispaa dozi hii itakuwa ni dozi 21,000 na halmashauri ya wilaya ya Kigoma ni dozi 22,000. Hii yote inakwenda kutujengea uwezo na heshima ya kuweza kuwafikia mabinti hawa wenye umri kuanzia miaka 9 mpaka 14. Mkifahamu vijana hawa wako shule za msingi, wako sekondari na wengine wako vyuoni kwa umri ule ule ambao miaka 9 mpaka 14. Tuna kila sababu ya kwenda kuwafikia. Ndugu zangu, mnafahamu katika lengo la kampeni hii la kitaifa ni kuwapa chanjo wasichana wote wenye umri wa kuanzia miaka 9 hadi 14 waliopo shuleni msingi na sekondari na wengine vyuoni na kwenye jamii. Chanjo hii ni salama na inatolewa bure bila malipo yoyote. Viongozi wa dini na wazee maarufu, wako baadhi ya watu wamekuwa wakifanya biashara kwenye haya mambo. Wengine wanatishwa na kuambiwa hapa sisi lazima utoe chochote, lakini wengine wanatishwa wakiambiwa kwamba chanjo hii si salama. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii amethibitisha isiyokuwa na shaka na kupitia Wizara ya Afya na TAMISEMI kwamba chanjo hii ni bora, ni salama, haina shida yoyote na haina shaka kama chanjo zingine zilizopita. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kwenda kusimamia na kuwakumbusha wenzetu tushirikiane kuhakikisha kwamba chanjo hii tunawafikia vijana mabinti tuliokusudia kwa miaka 9 mpaka 14. Tutaweza kuwaokoa na kuwakinga kadri wanavyoendelea kukua ili wawe salama na baadaye ndio wanaweza kuja kuwa wazazi bora zaidi. Na zoezi letu la utoaji wa chanjo ya mlango wa kizazi litasimamiwa kwa kushirikiana na idara ya afya na idara ya elimu msingi na sekondari na watendaji wa kata kama wahamasishaji kwa upande wa ngazi ya kutolea huduma za afya. Zoezi litafanywa na watoa huduma za afya, yaani wachanjaji, kwa kushirikiana na walimu wa takwimu katika vyuo vya kutolea ama vituo vya kutolea huduma mashuleni na kwenye jamii. Napenda kutoa rai kwenu viongozi kwenda kutoa ushirikiano wa kutosha ili watoto wetu waweze kupata chanjo na kuzuia saratani hii ya mlango wa kizazi kwa maeneo.
Chanjo hii ya HPV ni chanjo inayotumika kwa ajili ya kutoa kinga dhidi ya kirusi anaitwa Human Papilloma Virus ambavyo vinasababisha saratani za aina mbalimbali, lakini ikiwemo saratani hii ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Na ifahamike kwamba saratani hii ndiyo inayoongoza kusababisha vifo vingi sana kwa wanawake ukilinganisha na saratani zote katika nchi yetu ya Tanzania. Nchi Tanzania chanjo hii iliidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO, kwa sababu tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, lakini pia Wizara ya Afya kupitia mamlaka yake inayodhibiti dawa pamoja na vifaa tiba kwa maana ya TMDA mwaka 2014. Na chanjo hii imeanza kutumika rasmi mwaka 2014 katika mkoa wa Kilimanjaro, walifanya kama pilot study, na baada ya kuona kwamba iko salama, basi mwaka 2018 ikaanza kutolewa nchi nzima. Na lengo kuu la mafunzo haya katika kamati hii ya afya ya wilaya ni kuwapatia wajumbe wa kikao hiki cha PHC elimu na ujuzi juu ya ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia ratiba mpya ya utoaji wa chanjo HPV dozi moja, kwa sababu kuna utafiti umefanyika na imeonekana kwamba utaratibu wa awali wa kutoa chanjo mbili sio wa lazima tena.
Kwamba unaweza ukatoa tu chanjo kwa awamu moja na kinga ikabaki kuwa ya usalama kabisa kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo ambacho kinakwenda kufanyika sasa hivi ni kutoa tu chanjo kwa dozi moja, na kichupa kimoja kitakuwa na dozi moja, na walengwa wa kampeni hii ni wasichana wote wenye umri wa miaka 9 mpaka 14. Zoezi la utoaji wa chanjo HPV dozi moja kwa wasichana wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 litaanza rasmi tarehe 22 mpaka tarehe 22 mwaka 2024 na kuendelea hadi Disemba 2024 ili kuwafikia walengwa wote. Lakini kipindi cha kampeni ni wiki moja, kwa mpaka tarehe 28, na tumepewa kwamba tu tumefikia walau 80%. Kwa hiyo tutaendelea kuchanja katika vituo vyetu vya kutolea huduma mpaka mwezi wa 12 mwaka 2024, na itakapofika mwezi Januari 2025 chanjo hii itatolewa kwa wasichana wenye miaka 9 pekee. Kwa wasichana wasio na maambukizi ya ukimwi, chanjo ya HPV itatolewa kwa ratiba ya dozi moja, lakini kwa wale ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, utaratibu ambao upo hata sasa hivi utaendelea kufuatwa kwa maana ya kutoa chanjo katika awamu tatu. Dozi ya kwanza wakati wowote ambapo anafika kwa mara ya kwanza kwenye kituo cha kupata huduma, lakini dozi ya pili miezi miwili baada ya dozi ya kwanza, na dozi ya tatu miezi 6 baada ya dozi ya kwanza. Kwa hiyo utaratibu kwa hawa ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi hautabadilika. Chanjo hii inatolewa kwa njia ya sindano kwenye msuli wa mkono wa kushoto, ambapo mlengwa anatakiwa kupewa dozi moja pekee kuanzia mwezi huu wa 4 Aprili. Sababu ambazo zinaweza zikasababisha msichana asipate chanjo ni hizi zifuatazo. Endapo msichana ana ujauzito, imeonekana kwamba kama mama ana ujauzito au msichana huyu ana ujauzito, sio vema sana kumpatia hii chanjo kwa sababu inaweza ikasababisha athari mbalimbali kwa yule kiumbe ambaye yuko tumboni. Lakini pia kama ana homa kali, joto kuanzia 38.5, pia chanjo hiyo hatakiwi kuitoa. Lakini pia endapo msichana ana historia ya allergy na chanjo, pia haitotolewa. Kwa hiyo watoa huduma wameshapata mafunzo na watazingatia haya yote ambayo tumekwisha eleza hapa.